Tanzania tunakuwa mwenyeji wa kuandaa tuzo za kimataifa za utalii kwa bara la Afrika na bahari ya Hindi kwa mwaka 2025. Tukio hili litafanyika hapa Dar es Salaam tarehe 28, na ukumbi na ratiba nzima tutaendelea kuwapa taarifa. Lakini tuzo hizi zinafanyika Tanzania, Dar es Salaam tarehe 28 mwezi wa 6. Kwa hiyo mtakubaliana na mimi ya kwamba ili tuweze kushinda katika tuzo nyingi, tunatoa wito kwa Watanzania waweze kupiga kura kwa vivutio mbalimbali ambavyo vimekuwa shortlisted katika tuzo hizi. Naomba nitaje tuzo ambazo tayari Tanzania imeingia katika kinyang'anyiro cha fainali cha kupigiwa kura, ili Watanzania wakiendelea kupiga kura basi tuweze kushinda katika tuzo hizi. Tuzo ambayo tumekuwa shortlisted ni pamoja na nchi inayoongoza kwa utalii barani Afrika. Kwa Tanzania iko pale. Kuna nchi nyingi, kwa Tanzania ni moja kati ya nchi ambazo zinapigiwa kura. Lakini bodi bora ya utalii Afrika, bodi ya utalii Tanzania tumekuwa shortlisted. Lakini kivutio bora cha utalii barani Afrika, yaani ukiweka vivutio vyote kwa Tanzania, Africa's leading tourist attraction, hifadhi yetu Ngorongoro imekuwa nominated kama kivutio bora. Mlima unaoongoza barani Afrika, mlima Kilimanjaro. Hifadhi bora barani Afrika, Serengeti. Lakini pia hifadhi mbalimbali zilizoko hapa nchini Tanzania kwa upekee wake zimetajwa pia kama hifadhi za taifa bora, na tunawatoa wito kwa Watanzania waweze kuzipigia kura. Kwa mfano, hifadhi ya taifa ya Kitulo, Nyerere, Udzungwa, Mahale, Arusha, Tarangire na nyingine zimetajwa katika vipengele mbalimbali vya kuweza kupigiwa kura kutegemea na ubora wake. Lakini mwaka huu pia uwanja bora wa ndege barani Afrika, uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere pia umetajwa, na tunatoa wito kwa Watanzania waweze kuwapigia kura. Lakini pia bandari, ukiangalia utalii wa fukwe, ile cruise ship tourism, na pia utalii mwingine unaohusiana na usafiri wa bahari, kwa bandari ya Dar es Salaam imetajwa kuwa ni bandari bora barani Afrika. Kwa tutoe wito kwa Watanzania waweze kupiga kura ili tuweze kupata nafasi ya kushinda tuzo hizi. Najua dirisha la kupiga kura lilianza toka tarehe 11 Machi, na wenzetu wa hifadhi za taifa wako kwenye kampeni mahususi kabisa ya kuweza kuwaomba Watanzania na ndugu jamaa na marafiki waweze kupiga kura. Upigaji kura huu utaendelea hadi tarehe 4 mwezi wa 5. Kwa hiyo tunaomba sasa Tanzania kuweza kushiriki katika kupiga kura. Kwa hii ni fursa moja nzuri sana kwanza ya kuweza kuitangaza Tanzania, lakini pia tunatarajia kupata wageni kutoka nchi 30 barani Afrika na viongozi wa level ya dunia watakaokuja katika nchi yetu. Ni fursa pia ya kuweza kutangaza mazao mbalimbali ya utalii yaliyopo. Najua nyote mnakubaliana na mimi ya kwamba Tanzania tumebarikiwa kuwa na mazao mengi ya utalii. Utalii wa wanyamapori, utalii wa fukwe, utalii wa misitu, utalii wa vyakula, utalii wa michezo, utalii wa utamaduni. Mazao yote haya ni fursa sasa kwa Tanzania kuweza kuyaonyesha kupitia fursa hii tulionayo. Sasa wito wangu kwa wananchi wote wa Tanzania na wadau, kwanza tuweze kushiriki kikamilifu ili kuweza kujifunza nini kinaendelea huko duniani na namna bora ambayo dunia inaiangalia Tanzania, na tutashiriki kwa kupiga kura. Lakini kingine ni kuweza kutoa hamasa kwa wadau mbalimbali. Tukio hili linafanyika Dar es Salaam. Tutakuwa na wageni zaidi ya 1000 wanaokuja katika jiji hili. Hawa ni watu ambao wako kwenye sekta ya utalii, kwa tuweze kutoa huduma bora kwao ili tuweze kuitangaza Tanzania katika medani ya kimataifa. Lakini pia ni fursa ya kuweza kubadilishana mawazo. Watakuja hapa wawekezaji katika sekta ya utalii, watakuja watu wa mashirika ya ndege, wenye mahoteli, kuna vyombo vya habari vya kimataifa. Kwa hiyo tutoe wito pia kwa wanahabari ili na nyinyi pia muweze kujitokeza Kutoa support kubwa na kujifunza moja kwa moja kwa wenzenu ambao wanakuja kutoka media house mbalimbali za kimataifa. Kwa mwisho kabisa, niweze kupenda kutoa shukrani za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa uwekezaji mkubwa na imani aliyonayo katika sekta ya utalii na mchango wake katika uchumi wa taifa.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.